Hiyo night ni wewe uliserve bwanangu chakula.
Sasa hapo unaingilia wapi mimi? Mama, mambo ya mzee wako kulala asipoamka, so evidence iko wapi?
Hiyo ndio unajua kila kitu, unajua kila kitu.
Evidence iko wapi?
Wacha kukataa. Sikukula, nilikuwa nimekula kabla akuje. Sasa kufika yeye akasema ana njaa.
Mm.
So yani akaenda kumserve.
Hiyo chakula ulikula?
Mimi sijui, mimi sikula chakula hiyo.
Hiyo chakula mbona wewe huku kula alafu baadaye unaenda unasema mzee amekufa?
Sikiza, mzee alinipata hapo nishafika kwa club na nilikuwa nimeoda chakula yangu mimi mwenyewe nikakula.
She's the first suspect. Wewe ndio unafaa kuwa suspect wa kwanza, alafu unani kwa nini huku kula chakula?
Kwani mimi ndio nilikuwa nimepika chakula na kuwa suspect aje?
Kwa nini huku kula chakula na mlikuwa na yeye na ni mzee wako?
Kwani ilikuwa nikule mara ngapi? Si nilifika bwanangu na wacha kushinda ukiongea mambo mingi.
Na wewe
Anti Miti ulimuua.
sasa wakati uliandikisha majina yangu kwa shamba na nini na nini hizo zenye unasema tulinibaia, documents zimebeba majina ya nani?
Ziko. Zimebeba majina zako.
And then there's nothing you are going to do.
But ni mimi niliandikisha, ni mali zangu.
There's nothing you can do then.
Amekuja.
Amekuja ndo unarukaruka.
Mimi niko na
Tutulie
Wacha
furaha.
tu tuone nini.
unafurahi furahi nini?
Mm. Naona ni ako na yeye hapa. Mm.
Nime
Eh?
usi ni wife ya former bro mwenye alidai.
Kenye unamaanisha Iano ni sasa venye bro alikufa ukaamua kumlindia bibi.
Yeah. Yes. Hata huyu akikufa leo, I'll take care of this.
Kama huku manage kulinda bro.
So Ian amefika hapa mazee na yeah, tunataka kusikia pia ako anasemaje kuhusu hiyo story ya bwana ya Clara kuaga dunia. So Ian, ni aje na mzito?
Poa sana.
Uko fiti?
Kwa fiti.
Maisha inakupelekaje since tupate mkifanya mambo yenyu we na Wendy?
Maisha iko sawa.
Mm.
Eh, iko sawa.
Kabisa.
Hakuna shida.
Mm.
Kwani naonekana kama mtu wa shida?
Huwezi sema shida kama mtu ako nayo maana.
Yeah.
Yeah. So Clara ndo huyu Ian amefika hapa. So sijui maybe ungemuuliza tu directly kenye ungependa kujua na nini na nini ungetaka kujua kuhusu bwana wako.
Kwanza niko na swali.
Yes.
Mumeniita hapa kwa nini? That is the first question. Lazima nijue mmeniita sababu nimekuja nimepata mko watatu hapa.
Mm.
Sijui what you have discussed, alafu mmenipigia simu.
Mm.
Mmeniita kwa nini kwanza kabla hatujaanza anything?
Ona venye Clara aligundua brother yako alikufa tu mysteriously. So pia yeye akaanza, kuna vitu alianza kukumbuka. Anasema the night before bwanake aage, wewe ndio ulikuwa umeserve bwanake chakula, of which haujai serve bwanake chakula. Hiyo ndio ilikuwa mara yako ya kwanza.
So hiyo ndio sababu yenye imefanya mmeniita hapa.
Hiyo ndio sababu Clara ameniita hapa na yeye ndo atakuelezea zaidi.
So ni wewe si wewe ndio umenipigia simu.
Basi ni Clara amenipea namba baba.
So wewe amekuambia ameniita kwa nini?
Sasa Clara, uliita Ian kwa nini?
Ndio ya kutaka kujua hiyo story ya bwanangu vile alikufa.
Mm, mm,
Kwa sababu ndo hiyo nikuite, hiyo night ni wewe uliserve bwanangu chakula.
So what? Alafu
Alafu nini, si ndio nataka uniambie nijue alafu nini? Nini ulimfanyia?
okay. Unajua sasa, unajua mimi you guys ni kama most of the time nyinyi mnaniwestia time na nilikuwa na shughuli. Sasa wewe mlikuja na ulikuwa unakuja, si mnakujanga naye?
Yeah, tulikuwa tunakuja lakini wewe ulikuwa unatuserve drink, haukuwahi tuserve food.
Okay, unaona hiyo siku walikuja so jamaa mwenye tunafanya na yeye hakuwa, si unaona?
mm, mm.
So kama jamaa hakuwa, nilikuwa nawasaidia. Okay, there before wakikuja, mimi mostly ndio nilikuwa na waserve mambo ya drinks.
Drinks, eh.
Lakini hiyo siku jamaa mwenye tunafanya na yeye akaniambia leo siwezi make sababu niko na shughuli kidogo, naenda kuona mgonjwa mahali. So nikamuassist. So wakati walikuja nikawaserve drinks, wakati niliwaserve drinks nikawaletea na chakula at the same time sababu huyu jamaa hakuwa. So is that my mistake?
It's not your mistake.
So issue kubwa ni nini?
Kwa sababu Ian, time yenye tulitoka hapo, tukaenda tukafika home. Tulalanga kitu saa 8 saa 9. Huu mume wangu, mimi nikaamka saa 4 nikamwacha amelala. Nikakaa kitu saa 9 tena mchana. Naenda kumwangalia, hii kwa nini amelala hivyo hata sisikii akiitana ama akiongea.
Saa mi naingilia wapi hapo?
Sababu ni chakula hiyo ndo alikula ndo maana akawa hivyo.
Reason anashuku sana, anasema amekuwa akiwa served kwa hiyo restaurant yenye mnakuanga kwa hiyo club,
Mi ndio naserve, mi ndio nawapeanga drinks.
drinks, lakini anasema hizo time zingine wamekuwa wakisaviwa chakula but sio waserve chakula.
Yes. But I've explained, si nime explain. Nimesema sababu yenye ilifanya nikafanya hivyo, huyu best yangu tunafanya na yeye alikuwa na mgonjwa hospitali, si ndio?
Mm, mm,
So and then from there akanikuli akaniambia nataka leo unisaidie na kuserve mambo ya chakula.
mm, mm, mm,
Even if mimi ndio naservinge watu na drinks.
mm,
So jua wanakujanga hapo kila time, so nawajua, so nikaona there is no any problem.
Haikuwa big issue, nikawa sawa. Sasa sahii ananiambia eti mzee wake alienda akaenda sijui alifanya nini.
Alilala vile alilala hakuamka.
So sasa kulala naingilia wapi na chakula?
Ni hiyo chakula alikula.
Sasa uko na proof gani au evidence gani ikionyesha eti mimi ndio nilim?
Niko na proof kwa sababu hiyo chakula ndo alikula na ndio akalala akilala. Na Ian, wewe ndo unajua kifo ya bwanangu.
Sasa hii ni nini huyu anaongea? Kifo ya bwanake hasa inaingilia wapi?
Ian, wewe ndo unajua kifo ya bwanangu.
So hiyo ndio mmenipigia simu, hiyo ndio sababu imefanya.
Na usijaribu kunikumbusha vile ulinifanya na mali yangu. Nikupe kila kitu yote yangu.
Sasa ebu Oscario, ebu ni
Na uanze tena unaanza kunicheat na wasichana wadogo kwa sababu uliona mimi nimezeeka.
okay, wacha nikwambie. Unajua leo by the sikiza.
Ian, wacha kushinda ukiniambia nisikize. Ian,
Unajua Oscario, leo nilikuwa na mood. Sitaki ma issues na sitaki tangu tuwaja na wewe nishawahi kukupigia simu.
mimi hata ni mimi sijai kupigia, kama ningekuwa nakupigia ungekuwa unashika simu yangu.
Yeah.
Wewe na wewe usiniongeleshe,
Lakini hiyo
Nikuulize.
usiniongeleshe.
yote mimi sikukuwa nikupigie simu.
Wewe kuna dhambi yote, kuna dhambi yote hujafanya.
Sitaki wewe unionge. Wewe sitaki, wewe nikisikia ukiongea wewe.
Kuna dhambi yote hujafanya. Hmm?
Wewe hata wewe sitaki mume.
Utafanya nini?
Okay, Oscario, au watu mumekuja hapa nyinyi watatu.
Wewe unafaa kuwa jela wewe.
Sijui story yenye mumepiga, alafu mnaanza kuniambia eti oh, mzee wangu alikuja nikawasafu nikawapea drinks, alafu akaenda eti amelala.
Ulimpoison.
So sasa hapo unaingilia wapi mimi? Mama, mambo ya mzee wako kulala asipoamka, so evidence iko wapi?
Ian, unajua kila kitu, unajua kila kitu.
Evidence iko wapi?
Wacha kukataa.
Alafu na wewe una comment nini? Una comment nini? So inamaanisha basi mnakurana na huyu.
Lazima nda comment. Lazima nda comment.
Una comment nini?
Unafikiri mimi nikaa wewe boss?
Wewe sitaki unionge wewe
Mi
Wacha kuongelesha brother yako vibaya. Wewe usifikirie vile unafanyanga ati mimi naweza kuliwa na brother yako.
Oscario, leo sitaki hata leo sitaki story mingi Oscario.
Wacha kuongelesha brother yako vibaya.
Leo
sasa
Na umheshimu, ni mkubwa wako.
sitaki story mingi. Sitaki story mingi leo.
Oscari, acha nikwambie.
Niambie baba. Niambie baba.
Huyu jamaa hata akitoka hapa akienda majuu alikuwa kibonge, alikuwa kibonge, angalia.
Bu tulia, tulia Ian, wacha pupa, niko na wewe hapa.
God nikaa na bishi.
Unasema Ian alikuwa amenona before ende US.
Ai, alikuwa mbigi, alikuwa mkubwa sana.
Sasa ulikuwa unataka niendelee kunona unipeleke kwa wewe wapi? Niende kuchinjwa kwa butchery?
Alafu
Yaani ni umalaya
Eti nilikuwa mkubwa.
Sai
umejiekelea ndio utaki brother yako aongee juu anaongea the point. Hii umalaya umejiekelea imekuwa mingi.
So ninone niwekee max. Okay, ninone niwekee max. Oscario, ninone niwekee max. Okay, niwekee max.
Hata hufai kuongelesha brother yako hivyo.
Ulikuwa umeniwekea ngapi kabla niende?
Ian, hufai kuongelesha brother yako vibaya wewe.
Ulikuwa umeniwekea max ngapi? Ananiambia eti nilikuwa nimenona. So hiyo sasa inaingilia wapi na mwili wangu?
Ni umalaya ndio imekuwa mingi.
Si ni mwili wangu.
Ni umalaya umekuwa nayo mingi.
Na kama nilienda maybe OC nikaambiwa yeye nipunguze mwili. Wewe usiingilie mwili wangu eti oh nilienda so, okay. Ulikuwa unafurahia nikinona au nimekonda? Na hapo inakusaidia na nini?
kwa mtu ako fiti, mtu akiwa fiti, Mtu akiwa poa ako poa, na mtu akiwa mbaya ako mbaya.
Wewe fikiria chenye unaongea wewe. Eti nitoka Kenya kama nimenona.
Huyu ako mbaya, huyu alikuwa amenona bossman, alikuwa amenona, alikuwa kibazuu,
Situlie, ngoja ngoja ongea. Alikuwa amenona sana.
Okay, nimepunguza.
mashavu hapo.
Oh, ni sawa.
Ona sasa, hata ungemwangalia kwa nini za Facebook za akiwa huko zenye nilikuwa tunaambiwa, hey, ona ndugu yako.
So okay, sahi ni nini? Okay, nimepunguza.
Jamaa alikuwa fiti kabisa.
Okay, mwili imereduce. So ni nini basi? Umefurahia au unasikia vibaya bado? Hiyo inakusaidia na nini?
Ama
Hiyo zinifurahisha, hiyo zinifurahisha, nakwambia, nakuonyesha vile unakonda.
Kwani mimi ni ng'ombe wewe? Hebu niulize huyu mtu. Mtu kuna upumbavu gani?
nikana kuna kitu tu anajaribu kusema.
Mwili wangu, okay, mwili wangu inakusumbua na nini? Eti nilitoka Kenya kama niko na mwili alafu nimerudi kama
Tembelea kituo cha, tembelea kituo cha VCT.
Wewe.
Yaani unataka kumaanisha Ian ni mgonjwa?
Nini unatuacha wewe? Huyu ni kama mgonjwa.
Mahali wewe nimekuweka wewe.
Ian, kwani
Huyu ni
Mahali wewe nimekuweka wewe.
uliniweka?
Mahali nimekuweka wewe.
umeniweka wapi na utafanya nini?
Nimekupoint mara ngapi wewe? Hii ndio mlikuwa mna discuss na huyu.
Utafanya nini?
Alafu mnanipigia simu. Eti alafu huyu unaniambia eti mzee wako alienda akalala.
Yeah, wewe uliua mzee wangu Ian.
Wewe uko na evidence.
Mbona mimi sikukula hiyo chakula na sikukufa?
Uko na evidence.
Niko nayo, Mungu anaijua.
Okay, ebu tulia kidogo.
Wacha evidence.
So hiyo chakula mlisaviwa, wewe kukula.
Mimi sikula.
Oscar nitafanya kitu kibaya sana hapa leo.
Ebu
Mimi sikukula.
Unajua most of the time nakuanga lenient.
acha Clara ongea, acha Clara ongea.
Boscan, mi sikukula hiyo chakula kwa sababu nilikuwa nimefika hapo kabla mzee wangu akuje. So yeye alikuja kama ana njaa. Kuoda ile food, mi sikukula.
Unajua mi mara ya kwanza nilidhani maybe mlisaviwa the same food at once.
No, mi sikukula, nilikuwa nimekula kabla akuje. Sasa kufika yeye akasema ana njaa. So yani akaenda kumserve.
Hiyo chakula ulikula?
Mimi sijui, mi sikula chakula hiyo.
Hiyo chakula kwa nini hukukula
Anasema ya kuikula.
Sababu nilikuwa nimeshiba.
chakula basi? Na mulikuwa na yeye.
Si nilikuwa nimeshiba. Nilikuwa nimekula.
So pia unasema nikaa yeye ndo ali
Sasa surely.
Kwani mimi ni waiter na mpoison aje?
Okay, sikiza Oscario.
Mimi nilikuwa nauza pale.
Okay, sikiza wewe. Hebu Oscario nikuulize.
Usini point we mimi usiniite wale wanawake wako, usijaribu kunipoint.
Hebu sikiza. Nilikuwa na sikiza. Nilikuwa na kuserve na drinks, si ndio?
Niheshimu. We kwanza usijaribu kunipoint.
Nilikuwa na kuserve na drinks. Chakula ikakuja. Mbona wewe huku kula alafu baadaye unaenda unasema mzee amekufa?
Sikiza, mzee alinipata hapo nishafika kwa club na nilikuwa nimeoda chakula yangu mimi mwenyewe nikakula.
She's the first suspect. Wewe ndio unafaa kuwa suspect wa kwanza alafu unani kwa nini huku kula chakula?
Kwani mimi ndio nilikuwa nimepika chakula na kuwa suspect aje?
Kwa nini huku kula chakula na mlikuwa na yeye na ni mzee wako?
Kwani ilikuwa nikule mara ngapi? Si nilifika na nikakula. Nilikuwa nikule mara ngapi?
Mbona huku kula hiyo chakula alafu unaniambia tu mzee wangu alienda, oh, alienda wewe, I'm going to get my lawyer.
Yaani wewe uliua bwanangu na wacha kushinda ukiongea mambo mingi. Anti Miti ulimuua. Enda uchukue lawyer. Niko nayo.
Watch your words.
Niko na lawyer pia mimi.
Be very careful.
Enda uchukue lawyer.
Niko na lawyer hata mimi.
Enda uchukue lawyer, mimi nitakuwa witness.
So usijaribu ati unanitisha ati kuniambia utachukua lawyer. Niko na yeye.
Mzee wangu alienda, mzee wangu alienda akalala.
Ulimuua juu ya mali zake, ulimuua juu ya mali zake.
Mbona huku kula chakula na mlikuwa na yeye?
Una hata adabu.
Unajua Ian, unajua kitu inafanya Clara anashuku sana.
Mtu mkubwa.
Ndio unajua rightfully so ni juu ule bro wenyu mdogo pia alikufa after nani Emma kumpikia chai.
Kunywa chai.
So ndio maana nani Clara ka come back. Anasema niulize, uliza baba.
Sasa hebu niulize surely. Chakula, chakula, mara chai, mara na nini hizi vitu. So you guys, ni nini mlikuwa mna discuss kabla mnipigie simu?
As in, yeye anaona death ya bro wako mdogo na death ya bwana wake, they are somehow related.
Okay, let me ask you the question. Ile wacha nimuulize swali. Wakati huyo tangu hiyo time yote, sasa hii ndio umerealize mimi ndio nimeua mzee.
Nimelivas back kusikia hata yule alikufa bila aliekewa kofi akakunywa.
Hiyo time yote ulikuwa una
Sasa ndo nikakumbuka pia bwanangu tulitoka kwa klabu na hiyo siku hapo ndo alilala na akalala akienda.
unajua. Sikiza, sikiza. Oscar, wacha nikwambie. Unajua mtu anachingisha please.
Na ni kama ulikuwa unaua bwanangu juu ulikuwa unajua tuko na mali.
Unajingisha kwa shit wewe. Okay, wakati mzee wake, okay, it's okay.
Na again bado nilikuwa nakupenda.
Ni sawa, ni sawa. Wachana mambo ya mapenzi.
Lakini mali imekuja kunistua ni kama unaweza poison bwanangu.
Sikiza. Okay.
Askari, acha nikwambie, acha nikwambie.
Wewe nyamaza. Oh, Oscario, wacha niongee kwanza.
Acha ngoja tu ongea.
We tulia, wewe ni shetani wewe.
Ongea, ongea Ben, Ben ongea.
Tulia.
Unaniita shetani wewe?
Acha.
Wewe ni devil.
We yani tulia, ni nini
Bro,
Madara.
mbaya?
tulia.
Mbona hutaki kuambiwa ukweli?
Badala upige Kiswahili.
Mbona unadharau brother yako na ni brother yako mkubwa? Si umheshimu?
Wewe sijui nini mlikuwa mnaongea na wewe.
Muheshimu, heshimu brother yako.
Nani amekwambia ni brother yangu?
Si anasema ni brother yako, sinajua.
Uko na DNA yenye inaonyesha ni brother yangu?
Huyu si brother yako?
Mbona basi unaongea eti brother yangu?
Ni wetu kwa damu, lakini kitabia si wetu huyu.
Usiwahi ongea brother yangu hujui. Wewe unanijua nini? Unajua huyu nini na mimi unanijua nini? Una brother yako. Na DNA ikienda ikifanywa bado si
Unajua
Ah,
brother yangu.
ubako ukiambiwa kitu kina ujeuri na kiburi.
ukweli inamuuma. Ukweli inauma Ian.
Kiburi ni yangu my friend.
Ulikuwa unasemaje Ben?
Let me call you my friend, not even my brother.
Saidia. Mimi nilikuwa nakwambia huyu jamaa Kenya amefanya. Unajua afadhali utengeneze Kiswahili yako ikuwe sawa, lakini usiue mtu juu ya mtu.
Sasa sure, mimi
Haki.
Afadhali jitetee kiwewe, lakini usiue mtu.
naingilia wapi? Mimi naingilia wapi na kifo ya huyu?
Lakini sasa hebu angalia bro wake juu tu ya wife ndio alikanyaga down.
Uliua lakini Ian.
Sikia story ya Clara hapa, alikula dish hakuamka. Unaonaje? Huu ni madara stroke.
Hebu nikuulize Oscario.
Kuna dhambi yote huyu hajafanya yenye imeandikwa kwa Bible.
Oscario.
Uliza baba.
Sasa hebu niulize, huyu mtu akisema eti niliua bro, uko na evidence gani? Unajua huyu anasema nimeua brother yake, we sijui bwana yake.
Wanawake.
Huyu anasema niliua bro. Evidence gani mko nayo mnasema eti nyinyi wote? Sasa kwanza wewe kwa nini huko hukuenda kwa polisi uende uripoti? Sasa hii ndio it's the
Kwa sababu sasa ndo nimekuja kurealize ile unafikiria unaona nasikia yule aliekewa
5 years down the line. 5 years down the line sasa hii ndio unaanza eti niliua mzee.
hata 10 years, hata 10 years ikiisha Ian, wacha nikwambie, lazima utakuja kufikiria na
Okay, let me ask you, ulienda kwa polisi? Ulienda kwa polisi hiyo time because it's 5 years down the line. Ulienda kwa polisi?
Unajua una feelings wewe, huwezi sikia, una feelings wewe.
Feeling mimi sikuwa mtu.
Vitu unafanya una feelings.
Wewe unasema eti niliua bro. Huyu Garcia anasema eti niliua bro.
Na si ni ukweli? Kwani ni nini? Alama ya mabano iko pale.
So hii okay, hii time yote Oscar, leo acha nikuulize.
Ndio
Hii time yote au watu ni nini? Okay, mlikuwa mnanidiscuss alafu ndio mnipigie simu ya ujinga alafu kuniita hapa kuongea upuzi.
hakuna cha discussion hapa.
unajua ukweli huwa inauma Ian. Ukweli inakuuma juu unasema tumekupigia simu za ujinga.
I'm going to get sikiza.
Kuna kitu tunaweza discuss ya maana na ya huyu jamaa.
Na hiyo kiburi imekushika juu ya mali yangu,
Gani? Mimi gani?
nyumba zangu, plot zangu zenye nimeandikisha jina yako.
Gani? Nyumba gani zako? Gani nyumba zako?
Sasa hiyo ushakuwa na kiburi juu ya mali yangu Ian, utasirudisha,
Utarudisha.
Sikiza, sikiza. Wacha nikwambie.
utasirudisha.
Wacha nikwambie.
Usinitishe mimi.
Utafuta na wewe.
Kiza.
Nilitaka kukuweka vizuri
Hakuna cha bure.
Eti shamba, eti shamba, nyumba na nini.
ukule mali yangu, lakini ukawa wewe umejifanya mjuaji.
Wacha nikwambie.
Utajua ujui.
Okay, sikiza. Unajua vitu zingine ni za si, vitu zingine ni za upuzi, sio ufala.
Utajua ujui.
Alafu huyu akisema eti niliandikisha majina yako. Sasa wakati uliandikisha majina yangu kwa shamba na nini na nini, hizo zenye unasema tulinibaia maji.
Si kusema, sema ziko. Wacha kusema. Unajua kusema hizo unasema ni kama kitu hujui.
Okay. Hizo documents hizi,
Si unajua ziko?
Na
hizo documents zimebeba majina ya nani?
Ziko. Zimebeba majina zako.
Then there's nothing you are going to do.
But ni mimi niliandikisha, ni mali zangu.
There's nothing you can do then.
Naweza.
Because the documents ni zangu. I have my lawyer.
Mali zangu zitarudi kwangu. Even me, I have my lawyer.
Oscari, Oscari,
Usinitishe na lawyer.
Mm.
unajua
Mm.
Ai.
one funny thing, mimi nimeona huyu jamaa hata ni kama hakuwa majuu.
Yeah. Mm.
Hakuwa majuu huyu.
Sasa hiyo inakuhusu nini?
Hata labda kwa hiyo majuu.
Unaona kama angalia tu vitu zina
Okay, inakuhusu nini?
Hata labda Ian, labda ni ukweli hata huko hiyo majuu unasemanga majuu.
happen hapa.
Juu nilishindwa how comes na kuja kuitwa kama umefika Kenya na huku niambia.
Tumia hii. Tumia hii.
Nitatumia hii ni pesa yangu ulikuwa unataka kule ukisema uko majuu.
Sema atumie
Wakati
Ufurahishe wasichana na pesa yangu.
akili.
Okay, wakati ulikuwa unanipigia simu kama wewe uko na akili, si ungeangalia tu hiyo code number. Si mtu akiwa nje obvious haiwezi ku
Ulikuwa unampigia na +1.
muulize kama anajifanya ako
Mm.
Unaweza piga nayo lakini hata laini bado huku utaweza nunua upate unapigiwa inaweka hiyo plus unajifanya uko majuu.
na akili. Ajua unajifanya mwerefu.
Si ati kujifanya mwerevu ni vile wewe unanibeba kama mimi ni fala.
Eti oh, nyumba, sijui nyumba ni shamba.
Juu ya mali yangu ndo inakufanya unakuwa
Hiyo mang'ana
Those
ati unakuwa na hiyo
kiburi, hiyo mang'ana
documents
kiburi.
kiburi my friend, itakuingiza huko na utafuata wenye umewatupa.
Hey.
for the last time.
Amewaua atawafuata.
Utawafuata.
For the last time.
Ni nini?
Wacha nikuite bro. Wacha nikuite bro.
Umesema si brother yako.
Wewe.
Ni kweli mimi
Umesema si brother yako.
Wewe.
nakwambia.
Naongea na wewe alafu yani sikiza, nimesema the last.
Hey!
Sio eti simaanishi wewe.
Utafanya? Wewe unaweza fanya nini?
Wewe Ben. Wewe Ben.
Unaweza fanya nini?
Acha kushinda akikutishia, anakutishia nini?
Wewe unaweza tishia nani?
Look at me.
Kwani hakujui?
Look at me.
Anakujua.
Sasa we hata tukakiwa hapa.
Look at me.
Anakujua. Acha kushinda ukimwambia ati akuangalia, anakuangalia wapi?
Wewe. Wewe.
Acha kushinda hapo ukijikasirisha.
Oscar, si ukate hii kidogo tu tudila hapa nje nimuonyeshe mimi ndio nilizaliwa wa kwanza kwa hiyo
Rudisha vitu za wenyewe.
Wewe.
nyumba.
I can't take even 1 minute.
Mm.
Wewe.
Mm.
1 minute.
Mm.
Hey.
Unajua Ian, hizi story zote zimecome about juu unaona kiasi, unanisikiza baba?
Ni sawa.
Hizo vitu zote zimecome about, unajua Clara anashuku maybe uliua bwana yake sababu maybe ulikuwa jealous. So kiswali tu ningependa kukuuliza venye ulikuwa unalala na Clara, ulijua kuna bwana, si ndio?
Nilikuwa najua.
Na how did you feel about yeye kuwa na bwana yake, unalala naye lakini bado bwana yake ndo ako na the whole of her? Ulikuwa una
Si yeye ndiye mjinga. Si yeye ndiye mjinga.
Yaani sasa unaweza niita mjinga mimi?
Si yeye ndiye mjinga. Okay, muulize.
Hata kukula pesa yangu kukuweka ile maisha nimekuweka mimi ndio mjinga.
Nani aliapproach mwingine kwanza? Who approached? Nani alikuwa the first person ku approach mwingine?
Kukuapproach si shida.
Then so then why are you blaming me?
Na kama
Why are you blaming me?
nilikuapproach na huko unanitaka ungeniambia hehe. Mbona nilikuapproach na ukakuja umekimbia because of my money?
Wewe sikiza. Sikiza.
Wacha kuwa heartless jo, wacha kuwa heartless.
Eh? Juu ya pesa yangu ukakuja haraka sana.
Oscario.
Mbona huku kataa uniambia
Utalipa.
Oscario.
hapana sikutaki sifanye nini?
Utalipa.
We, nirudishie vitu zangu kwanza, hata sikuwa nataka hiyo story leo.
Wacha niongee tu pole pole. Wacha tuongee sasa pole pole. Kama mtu ako na bwanake na she is married, they have money, the husband is rich, they have everything, wako na pesa, wako na kila kitu. Mtoto wao mkubwa ako ni daktari. Mtoto wa huyu ni daktari.
Daktari?
Yes.
No, ndio umeniambia, alikuwa ameniambia.
They have, wako na it's okay. Wako na pesa, si ndio? Na mbona anaacha mzee wake anaanza kuni approach?
Mimi sikuwa nataka pesa kwako.
Because she was the first one.
Nilikupenda tu ile kupenda ile mapenzi ya bure bila pesa.
We shetani wewe.
Kuwa na adabu.
Mimi ni sheitani kwa
Enda jibu.
Kuwa na adabu my friend.
sababu sahii umepata pesa yangu ndio nikakuwa shetani kwako. Lakini
Kuwa na
Huwezi huwa
utajua mimi si shetani.
adabu.
huyu mtu.
Utajua mimi si shetani.
Wewe uliua mzee wako alafu sasa hiyo unaniletea sijui ni nini.
Unasikia yeye anageuka after ku poison my husband.
Kwa nini ulini approach? If you know you have your husband.
Nilikuapproach umuue, nilikuapproach uwe bwanangu.
Nani alikuambia nilimuua?
Mimi najua ulimuua.
Tangu hiyo time 5 years down the line mbona hujaenda kufile case?
Mimi najua uliua bwanangu yani.
Si hii kitu ni very simple. Madam,
Wewe naweza kupiga hata hii simu wewe.
Wachana na yeye, unampiga kwa nini?
Wewe naweza kupiga hata hii simu wewe.
Unampiga kwa nini?
si ugonge uone. Uone uamshe
Ongea, yeye amekuzoea sana.
Wewe nikiamua you cannot take
shetani.
Umemzoea.
even 2 minutes. I swear to God God.
Atakuwa juu amezoea kuua watu.
Ndio, lakini hii nayo itakuwa ngumu.
So unasemaje?
Nilikuwa nasema nini? Nilikuwa nasema uno jamaa, Huyu anafaa kuwa ndani cause watu wawili wameanguka, na maybe hawa watu wakitolewa down na wafukuliwe na wafanyiwe DNA, postmortem, wanaweza jua ni nini exactly went through.
My friend.
Na ni huyu
But sahii washaoza miaka 5 sahii washa.
Wameoza, Mungu ndo anajua, Mungu ndo atakuja kulipisha. Hiyo ni kama ni yeye aliua bwanangu.
Unajua Clara, unajua huyu Ian mwenyewe anashuku ati reason huku kula hiyo chakula hiyo siku.
Nitakulaje?
Kidogo kidogo kidogo, ngoja tu nikuulize my dear.
Yes. Boscan.
Reason ati huku kula hiyo chakula, reason huku kula hiyo chakula ni sababu ati wewe ndio ulipoison bwana wako.
Nilikuwa nimekula. Exactly.
Yeye anashuku hivyo.
That is the point. She's the first
Boscan, naomba nikuulize swali moja.
Niulize.
suspect.
Sahi, you are my husband. Umeniambia niende mahali nikungojee hapo. Nimefika mimi niko na njaa. Si nilikula mbele yake kabla afike?
Nani alikusafu?
Si akakuja akaoda food yake.
So ulikula, ulisaviwa na waiter mwingine ukakula, bwanako akakula baadaye.
Yes. Yeah, vile alifika akasema.
After being served by Ian.
Yeye ndo aliserve bwanangu. Na ndo maana ushuku kwa nini alikufa hiyo siku na tumeishi tukienda huko. Yeye aliona watu pesa imekuwa mingi nini, wacha huo mwanaume amuondokee ndo akuja ishi kwangu.
Okay, mtu mzuri Oscari, wacha tuongee ukweli. Mtu mzuri ni bwanake, si ndio? Ye alikuwa amekula, si ndio? Mzee amekuja. Wakati alikuja wakamiti hapo. So wakati mzee nimemsafu mimi huyu mwenye anasema eti nilimfanya nikamua. Okay, si mtu hata anajifanya at least una test. Una test.
Na test, kwani ni chakula ya nyumba nda test aje?
Mbona huku test? Mbona huku test?
Mimi nimeshiba na nilikuwa nimekula vitu zangu, sasa sitaki food.
Alafu sikize Oscari. It's 5 years down the line. She has not reported anything. Haja report anything kwa police. Sasa ndiye ameanza. It's 5 years. Alikuwa wapi time yote? Alikuwa wapi time yote? Anajifanya eti oh, mimi nimekunulia shamba, nimefanya nini?
Unajua hata blame huyu sana. But you see, anybody that atakuwa involved na huyu my brother lazima aende. Cause iwezi kuwa ni madam, cause ni huyu ndo anajua vile game alicheza pale. Hata utapata huyo cook hakuwa ameenda, alikuwa tu ni ile tu anajifanya hapa at least aekelee kitu.
Oscario. Oscario. Oscario.
Juu
Juu ni mtu alikuwa
Oscario.
jamani mnyama huyu.
amepanga.
Oscario.
Yes, mkubwa, yes.
Unajua ni vile hao watu wamenipata nikiwa na mood. Unajua saa zingine I respect you. Ni vile wamenipata na mood. Kwanza hiyo pusi huyu mtu anaongea huyu. Huyu. Na kwa nini wamekaa pamoja hao watu wawili? Na mbona hako okay, mbona hakuja akae hapa? Wanakaa wawili. So umeanza na wewe ndiye umeanza kunyonya. Umeanza kunyonya. Si ndio?
Ile akili ukua kwa akili
Wewe
Akili yako ni kama uko na akili mbaya.
yako.
Wewe unafikiria vile unafanyanga ndio kila mtu atafanya. Nitalalaje na brother yako kama mimi nilikuwa nalala na wewe?
sitaki kujua, sitaki kujua.
Hiyo ni kunibeba, ni kama sijielewi, niko kama wewe.
Ni nini mlikuwa
Wewe ndio unalala na kila mtu.
okay, ni nini mmediscuss alafu ndio mkaniita? Ni nini mlikuwa mna discuss?
We kuna kitu yote ya maana tunaweza kaa chini tu tuna discuss kuhusu Ian. Kitu ya maana.
So nikuulize Ian, nikuulize nani bro wako last born wenyu alikufa immediately after Emma amemserve chai, kweli ama uongo?
Yeah, it is true.
Inaweza kuwa uko involved pia, sababu we kidogo kidogo ni kama Ben hapa alikuwa anashuku maybe uliinfluence Emma, Emma akapoison bro wenyu, sababu kuna ile time Emma alikuwa anasema ati ulifanya nikapeleka mtu napenda sijui jail jail. Mi nilidhani anamaanisha jela namu, si ndio?
Sikiza Oscario, unajua saa zingine na wewe statement zako wewe unaweza jifunga. Mimi alikuwa anataka kuongea vitu zenye haziko. Unajua saa zingine mtu akiwa na amekasirika for real. Sasa unacheka nini?
Alikuwa anataka kuongea vitu haziko kwa akili.
Unajua mtu saa zingine mtu akichanganyikiwa anaweza ongea anything, lakini I realize baadaye. Sasa mimi naingilia aje kwa brother yangu alikunywa alipewa chai, si ndio?
Akaanguka after a few minutes.
Akaanguka. So surely hapo naingilia wapi? For real, hapo naingilia wapi?
Unajua
Sasa
Achana na hii ng'ombe na kishinde ikikuambia vitu zingine zenye haziko.
siku ya nyani kuanguka, miti yote huteleza. Ndio hiyo.
Sasa kama unasema ako involved, kuna vitu wako amemalizia kidogo tu, niongee kidogo au kupika chai kweli, na naelewa kupika.
Sasa mimi sikupika Oscario, mimi sikupika chai. Surely sasa.
Sasa hizo statement alikuwa anafaa kumalizia, hakumalizia, unaona? Sijui gel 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 what. Sasa leo nataka akuje ni impress vizuri, utampigia simu, nataka ni impress vizuri.
Siwezi mpigia simu, wewe ndio utampigia simu. Mimi
Si uko na namba ya sister in law?
Utanipea, si ndio?
Sasa nitampigiaje simu hata sasa hivi hakuna mambo, hakuna hatuongei mimi.
Wacha nimpigie simu aniambie.
Sasa mimi niko na shughuli zangu. I sitaki anything. Niko na vitu, kuna mambo nafikiria hapa.
Ukishakula unatupa, ukishakula unatupa.
Niko na plans. Oscar, unisikize. Niko na plans zangu. Sasa sitaki namba ya mtu yoyote. Hao watu kuanzia huyu, huyu. Wote.
Usinitake juu ya mali yangu, mimi nataka mali. Mimi sikuombi msaada. Ian, hakuna msaada yote mimi nakuomba.
Documents, hizi documents anasema eti mali yake na nini na nini, shamba na nini. Majina ni zangu ziko huko. Hata wewe nikikuletea sasa hii, okay, tuseme unatembea kwa njia, si ndio? Alafu upate documents zimeanguka kwa njia. See you call who?
Deona.
The owner, si ndio?
Kiburi, wacha kiburi my friend.
Na ona ni huyu au ni mimi? Si utanipigia?
Ni wewe.
Alafu
Ian, niko na lawyer. Na hata leave alone lawyer, hakuna hata mtu wa nje ajui. Hukuwa na any waiter.
Sa wacha kwanza mami, wacha kwanza tupigie huyo.
Wewe hata sitaki kuongea na wewe.
Wacha tupigie Emma kwanza tusikie kuhusu hiyo mambo ya bro wako na chai. Juu unajua kwa yeye hapo itatukumpress vizuri.
Ndio.
Ile siku tukiwa kwa nyumba ya bro wako hatukupress Emma vizuri kuhusu hiyo chai.
Ndio.
So leo nataka kuja hapa tumpress tu. Atuambie nani huyo alimpeleka sijui ni jela. I think ni jela Namu. Nani huyo alimpeleka jela Namu sababu ya Ian. Ian, unaelewa?
Unaelewa.
Si ndio?
Unaelewa.
Mara
Na
Kidogo tu.
kumbe jamaa alikuwa anafanya kwa kitchen jo. Kumbe alikuwa ni waiter.
Huyo alikuwa waiter. Ndio maana akamaliza kukuona.
Huko unajua ngata ni
Sikuwa najua.
Sasa nikuulize.
Ni mtu alikuwa ameficha kwa makwapa huku utajua. Sasa ndiye zinaanuka.
Sasa okay, vitu okay, Oscario, vitu zangu nafanya lazima niambie huyu.
Waiter.
si ni bro.
Ni bro mgani? Bro mgani? Ukiniangalia sura na yake ni same.
Ni brother yako, acha kumkana.
Wewe achana mimi.
Waiter, former waiter. Umpea
Alikuwa waiter.
Okay, ni sawa
Mimi ndo
tu kanini hiyo.
Oscario, ni sawa.
nimemuinua yote kiburi ndo amekuwa
Kama sasa, hebu
Ndio hiyo.
nayo juu ya pesa yangu.
nisikize. Kama nilikuwa nafanya kazi kwa hoteli, si ndio? Kama waiter, si ndio? Sasa shida ni gani? Si mwanaume unatafuta. So what is the problem with that?
Haina shida, lakini uko na kiburi sana.
Ebu saa hiyo kiburi itashuka tu, itashuka.
Kiburi ni yangu, si yako.
Huyu
Tufanye hivi Ben, tufanye hivi Ben.
Kuna kitu mtanifanyia?
Wacha tupigie Emma kwanza tuongelee mambo ya chai. Si pia unaweza taka kujua more about your brother.
Kabisa.
Before ni take any actions, juu mi kuna actions nitatake. Wacha nimwite hapa, nimpe tu time ajibu mashtaka, alafu after hapo tutadili na yeye akileta kichwa. Si ndio baba?
Ni sawa.
Si ndio mami? Wacha nimuite baba.
Iko sawa.
Sawa, mwite.